Karibu sana mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa kujiunga nasi. Siku ya leo tunazungumza kuhusu matibabu ya ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Kabla sijakwambia kuhusu matibabu yake, ningependa angalau nikwambie ugonjwa huu ni nini. Ni ugonjwa ambao dalili zake zinaweza zikachelewa sana. Unaweza kuwa umeumwa na mbwa wa kichaa leo, dalili zikaanza kuonekana miezi au mpaka miaka baadaye kupita, na unakuta hata kile kidonda kimeisha pona na umeshasahau kabisa. Ni ugonjwa ambao unasababishwa na virusi wanaoitwa rabies virus. Ni wanaingia mwilini baada ya kuwa umeng'atwa na mbwa, paka au umekwaruzwa na popo ambaye ana maambukizi, na vile virusi vinaingia ndani ya damu na kusambaa na baadaye vinaanza kuharibu mfumo wa fahamu. Watu ambao wanakuwa kwenye hatari zaidi ya kupata huu ugonjwa ni wale watu ambao wanakutana na mbwa mwitu au popo au mbwa ambao au paka ambao hawajapata chanjo. Kwa hiyo hao wanyama wa nyumbani lazima wapate chanjo ndio usipate huu ugonjwa. Sasa mwanzoni unapokuwa umepata huu ugonjwa, dalili zinakuwa za kawaida tu kama zile za mafua. Baadaye dalili zile za mfumo wa fahamu zinaanza kuonekana. Mgonjwa unaweza kumuona ana wasiwasi mwingi, mgomvi, anaonekana amechanganyikiwa, hajitambui. Wakati mwingine anasikia au kuona vitu ambavyo watu wengine hawavisikii au kuviona, na anaogopa maji. Ukimpelekea kikombe cha maji anaweza akaruka kwa sababu anaogopa kwamba anaweza akapaliwa na ile maji, kwa sababu misuli ya kooni inakuwa imekaza. Kama umekwaruzwa au kung'atwa na mbwa, ni vizuri ukasafisha kidonda kwa kutumia maji na sabuni angalau kwa dakika 10. Baadaye njoo hospitalini, sisi tutakupatia chanjo, na hii chanjo inakuwa inasaidia kuzuia usipate maambukizi. Siku hiyo inayokuja tutakuchoma chanjo baada ya siku 3, 7, 14, 28. Ukishamaliza chanjo zako, bado tunaweza tukakupatia kimiminika maalum ambacho kinakuwa na kinga ndani yake ambazo zinaweza zikapambana na virusi hawa kama ukweli wameingia ndani ya mwili wako. Huwa tunatakiwa tukupatie dawa hii ambayo ni rabies immunoglobulin ndani ya siku 7 baada ya kung'atwa, ili kuhakikisha kwamba wale virusi hawaendelei kuongezeka mwilini mwako. Tofauti na matibabu haya, dalili zikiwa zimeanza, hakuna mengi ambayo tunaweza tukayafanya sisi kama madaktari. Mara nyingi tutakupatia dawa ambazo zitakusaidia wewe kutulia tu. Kwa mfano dawa za ili kutuliza wasiwasi wako, paracetamol inasaidia kupunguza homa, dawa kama morphine ili kupunguza ile maumivu ulionayo, lakini baada ya hapo tunasubiri. Hakuna kitu kingine tunaweza kufanya. Huu ni ugonjwa mbaya, na ni ugonjwa mbaya sana kiasi kwamba haupaswi hata kumwombea adui wako kabisa akaupata. Ni ugonjwa mbaya sana. Mpaka wakati mwingine, hii ni WikiElimu. Subscribe na